Ni kweli ulimtaka Kidemjau NAJMA kwa sababu kimapenzi ama ndo mambo ya utajiri?
Sasa mimi kwa kidemjao ule nitake kimapenzi kile kidogodogo kabisa kimteke mteke, na kufuata mapenzi na kufuata nini? Nilienda kwa ajili ya utajiri wangu tu, kuongeza hela. Hela ikipungua kidogo tunaongeza.
Ndio watu wanajiuliza naongezaje hela? Naongezaje?
Kuongeza. Wewe endelea kufuatilia Mission Impossible ndio utajua hela naongezeka vipi. Na nilifeli wapi? Kwa nini mission ilifeli?
Na maana Mission Impossible bado kama haijapatikana bado.
Bado inaendelea, bado mikasa iko mingi sana. Yaani nyie endeleeni kukaa na sisi. Yule bwana anajua kuandika. Afu mimi mwenyewe na uwezo wangu binafsi na kwa kiniambia fanya hivi na hivi na hivi, kuna vitu vingine vinakuwa automatically na vinatoka kwangu mimi. Kwa muda umekutana watu wenye vipaji, sio watu wenye majina. Maana unaweza kuwa na jina lakini unaweza kuwa kiongozi, yani unaweza kuwa na cheo lakini usiwe kiongozi, unajua? Na unaweza kuwa maarufu lakini sio msanii wa kuigiza. Mule wapo watoto wenye vipaji vyao. Kija kila unayemgusa pale ana kipaji. Na vyote kaviangalia Chado kwa jicho lake. Kaona huyu ana kitu ndani yake. Kwa Mungu amempa maono. Mimi na imani labda Kanumba amerudi, na Kanumba kurudi labda ni Chado Master. Sasa ni vinamtosha, anavivaa vizuri tu.
Viatu vinamtosha hivyo?
Bwana mdogo yuko mtaani anafanya vile, anasumbua na watu wakubwa. Babu, kuipata namba YouTube sio jambo la mchezo mchezo. Kuna mijitu mizima katika ile game, namba kuipata YouTube sio mchezo, unajua. Unanielewa lakini? Yule mtu mwingine kabisa, mtu mbadi Chado Master.
Yes, bwana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Ni mwendelezo kwenye kile ambacho tumekianzisha, mahojiano na wasanii ambao kwa hakika lazima kwamba ungetamani kuwasikiliza ama ungetamani kuwatazama juu ya yale makubwa ambayo wamekuwa wakiyafanya kila siku kunako kazi zao za sanaa. Miongoni mwa watu ambao leo nimekuletea ni kutokana na maoni ambayo umeweza kuniandikia kunako ukurasa wangu wa YouTube. Wengi sana wamesema hebu tutafutie Mr. Manyonga, miongoni mwa watu ambao ni gumzo kwa sasa kunako tamthilia ya Mission Impossible, moja kati ya tamthilia ambayo kama sitosema inafanya vizuri kwa sasa na stahiki nipigwe na kuwa natenda dhambi kubwa. Ifuatilie kunako YouTube channel ya Chado Master TV, inafanya vizuri sana. Mr. Manyonga nakwenda kuzungumza naye atuambie vile ambavyo ameshiriki kwenye tamthilia hii, lakini kubwa zaidi, vipi safari yake ya sanaa ilianzaje kuanzia chini mpaka hapa ambapo alipofikia. Mzee wangu inakuwaje?
Bwana, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kuneemesha neema kubwa, mwenye kuneemesha neema ndogo. Hakuna sababu kwa kila ni yeye, na yote haya ni kwa sababu ya afya alizotupa na uzima aliotupa. Ndio maana ametupa kibali cha mimi na wewe kukutana leo hii hapa.
Nikutambulishe kwa jina la Mr. Manyonga ama Manyoli?
Kwa sasa hapo wewe umemfuata Mr. Manyonga Maproso.
Maproso.
Wewe umemfuata Mr. Manyonga Maproso. Yeah.
Kuna haja kumfahamu, lakini kabla hajawa Maproso Mr. Manyonga alikuwa Manyoli. Kwa ufupi, nimeona unafanya vitu vingi sana kwenye sanaa. Unaigiza kwa sasa, niliona unaimba, upo ndani ya siasa. Tuanze kofia ya uimbaji. Kwa uchache ilikuwaje safari yako?
Mimi safari yangu ya mziki au safari yangu ya sanaa, mimi ni vile ni kile kizazi ambacho kimekuwa katika sanaa, yani sanaa siasa. Kwa sababu umegusa vitu viwili hapo, kwa sababu mimi kwa yangu yote ni ya sanaa ya mziki. Yani mimi tangu mdogo nikikuzungumzia kuhusu mziki, mimi nimeanza mambo ya kuimba imba kwa kopi kopi 97, 98, 99 mpaka 2003 ndo naingia studio rasmi kwenda kurekodi nyimbo kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo mimi mziki ndio sehemu ambayo ukiniambia kitu gani kimekula muda wako ni mziki. Yaani mimi mziki umekula muda wangu na umekula hela yangu, kwa sababu kilichoingia sio kingi kama kilichotoka kwenye mziki. Kwa vitu ambavyo nikisema vimenirudisha nyuma katika maisha yangu, cha kwanza mziki, kwa sababu tulitumia nguvu nyingi sana, ile hamu ya kutaka kuwa mtu fulani, ile hamu ya ila baada ya kujua sasa hivi hizi ibada zinakufanya uwe umshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani heri minallah, shari minallah. Ndio unanikuta mimi naweza kuongea hata na wewe tukakaa tunaongea hiyo, lakini ilifikia hatua kuna kipindi kutokana na jinsi nilivyopambana na maisha ya mziki, taabu, shida, afu nikaja kuona kuna watoto wamekuja kufanikiwa, lakini wamefanikiwa ni yale ambayo taabu tulizozipata sisi, kutembea kwa miguu, kupita huku, kunyanyasika, Lakini Mwenyezi Mungu hakupi unachotaka,
Kubwa unastahili.
anakupa unachostahili. Kwa Mwenyezi Mungu aliona mimi kinachostahili ni sanaa labda ya uigizaji, ndio kinachostahili kwangu. Lakini kuhusu mziki ese tusiuzungumzie, labda kama unataka kuuzungumzia, maana mimi ukizungumzia mziki kama kuna kidondo umeenda kunitonesha.
Kama kuna kidonda kwa sasa hivi umeacha mziki ama umestop mziki umeingia kwenye maigizo? Kuna kauli tatu: mziki unakudai, mziki unaudai, ama mmesameana wewe na mziki. Tusemeje hapa?
Mziki sidaiani nao, haunidai wala mimi siwezi kudai, kwa sababu zote ni kudra za Mwenyezi Mungu. Ila tukisema kudai, mimi naudai muda wangu mwingi sana kwenye mziki. Na siwezi kusema mziki nimeacha. Mziki ni ugonjwa. Ugonjwa ambao sanaa haina umri, unajua. Haina umri. Ila tu kwa sababu nyendo ninazopita. Na bado mziki unahitajika. Na mziki umenipa mimi uzoefu fulani ambayo hata nikienda kuongea kwenye masuala yangu mengine katika mataasisi yetu, katika masuala yangu binafsi huko kwenye mashirika yetu, kwenda kuongea na wananchi, mziki umenisababishia mimi naongea na wale watu pasipo kuogopa kitu, kwa sababu nishafanya zile show kubwa. Kwa mimi kukutana na watu, kuongea na watu, kufikisha ujumbe sehemu, sio sehemu ya kuogopa. Kwa mziki umenisaidia bado, ndio maana nikasema mimi siwezi kusema na udai au mimi unanidai. Umenisaidia mimi leo hii hata huku nilipokuwepo katika heka heka zangu, siogopi kuongea na mtu, siogopi kusema kitu, kwa sababu hata nikutane na watu 500, 1000, 2000 nikiwa naongea naona kawaida, kwa sababu ni watu ambao nishazoea kukutana na hali kama hiyo. Kwa ni sehemu ambayo mimi alhamdulillah.
Kuna watu ambao wamekuona sasa hivi hapa kwenye sanaa hii ya uigizaji, hawajui nyimbo gani ambazo umeimba. Mimi nazifahamu na nataka walau kwa uchache waambie mimi nimeimba nyimbo fulani, mimi nimeimba nyimbo fulani na nimeimba na fulani, walau kidogo wakupe ile heshima ambayo unastahili kupewa.
Mimi kuna mtu mmoja aliniambia heshima ikifika utaheshimia watu.
Heshima ikifika,
Muda tu ukifika utaheshimiwa watu. Wala huna haja hata kumwambia mtu unanijua mimi ni nani. Nikwambie tu nyimbo ambazo nimeimba kutokana na swali lako, ambazo zipo, ambazo hata ukiingia YouTube zipo nyimbo nyingi, lakini naweza nikakutajia kama nyimbo 7, 8, 9, 10 hivi labda. Kuna nyimbo inaitwa Rudi Basi ambayo nili video yake. Mimi nakutajia nyimbo ambazo zina video ambayo nilifanya 2006, ndo video yangu ya kwanza kabisa, unaenda una shoot, ambayo nyimbo ina historia kwangu, ambayo historia yake humu kuna mpaka mheshimiwa mmoja aitwa Sadi Kimji,
nyimbo ya kwanza hiyo.
ambaye yeye ni diwani kata Ilala, ambaye huyo kipindi hicho ndio ananidhamini mimi, ananisaidia. Alafu mpaka kwenye video yupo naye akisema mheshimiwa na mjumbe baraza kuu taifa huko Chama cha Mapinduzi, lakini yumo mule alinisupport mimi. Kwa hiyo Rudi Basi ndio nyimbo yangu, video yangu ya kwanza ambayo jamaa alinilipia nini fresh. Umeona? Hapo ikaja nyimbo ya pili, video yangu ya pili kuna nyimbo inaitwa Kwenye Moyo ambayo nilifanya mimi, Alikiba na Mr Blue 2009 hiyo. Umeona? Kwenye moyo, kwenye moyo wendo queen ulofungama na nifanya baga manyo nipatera, ambayo nyimbo niliandika mwenyewe na Alikiba alikubali kuja kupiga nani chorus ambayo niliandika mimi ambayo akaimba Alikiba.
Haikuwa ngumu kumpata Alikiba enzi hizo?
Ugumu upo kwa watu wengine na ugumu upo kwa sababu mimi na Ali, ndio maana nakwambia una jamaa yule anasemaga mtu sio nyao.
Doto Magari.
Mheshimu mtu yote unakutana naye kwa nafasi yote uliyokuwa nayo. Unajua sisi zamani ulikuwa unaiti mtaani, unaanza kuhit, yani unavuma mtaani kabla kwenye redio yani. Yaani ukitoboa mtaani bro, we master afu we mkali. Mimi nilianza kuhiti mitaani, yani nilikuwa ni star katika mitaa.
Unanielewa?
Hiyo unazungumza 2000 na ngapi hiyo?
Yaani mimi nazungumzia maisha kuanzia 2000 na 2000, yani 2002, 2003, 2004 mpaka maisha mpaka hiyo 2020 ngapi. Yaani nazungumzia muziki zamani.
Diamond bado hapo. Zungumzia Alikiba huyo. Mr Blue yupo kwenye hiti.
Babu umenigusia Diamond, nimemkumbuka hata kuna mtoto mmoja alikuwa ndo manzi yangu zamani, ndo siku ya juzi Mwamba alipopata kwenye stage akasema ndo mtoto wake, demu wake alomuumiza. Lakini mimi ndo nilikuwa ndo manzi yangu kipindi hicho 2005, 2000 na ngapi. Mimi master.
Alomtambulisha pale viwanja vya nini vile?
Yeah. Yaani utotoni ile kusumbuana sumbuana nini.
Exclusive hiyo.
Na ukiniambia hata yeye kwa nini asimjue Manyoli kama alikuwa anapambana na muziki. Sisi tuko tunafanya ngoma zinaenda. Yaani msanii akisema mimi simjui fulani basi mwache, anaweza kaongea kwa utashi wake yeye. Mimi naheshimu ukubwa wao.
Lakini Alikiba na Mr Blue kwako ilikuwa rahisi kiasi gani kuwapata?
Washikaji tupo wote tunajua taso zetu, watoto wa Kariakoo. Washikaji. Na hatujai kuleteana dharau katika maisha. Hatujai kuleteana dharau. Na mimi na Alikiba alikuwa Kariakoo, nyumba hii na nyumba hii hapa. Lakini mimi nilitoka Kariakoo nikaja kuwaso Tip Top Connection, maisha ya zamani ambayo ndo kipindi hicho tu kwenye kutafuta ugali. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo
Hiyo moyo hiyo.
kwenye moyo kwa kumpata Alikiba. Na Alikiba kabla hiyo tushaimba nyimbo nyingi nyuma. Tuko tuna nyimbo nyingi tumeimba imba. Umeelewa? Chanzo cha kwenye moyo ni bosi aliyokuja kuitaka kuishuti kuirekodi kwenye moyo. Kwenye moyo ilikuwa ni nyimbo yangu mimi naimba na gita. Kipindi hicho na crew baada ya kutoka Tip Top mizunguano fulani nakupa kwa haraka haraka. Mimi nikajiunga na crew moja inaitwa Migo Hood Respect ambayo iko Magomeni.
Kwenye Tip Top watu huenda wakajiuliza hapo, Tip Top uliingiaje? Tulikuwa kama nani?
Kama nani? Kama artist. Na kipindi hicho mimi na brother yangu Amadi Ali Seneda Shinaida, yeye hakuna mtoto mwingine yoyote.
Madini.
Mtoto ni mimi, mdogo wake ni mimi, tuna hustle, tunapambana kwenda huku kurudi huku kote. Tushatembea sana kwa miguu na mwanangu, yani tushafanya mambo mengi. Yani wakina Mbidogo sio yoyote unamtaja, mimi kanikuta kwenye chama.
Kumbe huyo Manyonga kama angeendelea kusurvive kwenye mziki sasa hivi jina lake lingekuwa sio hili ambalo tunalifahamu.
Mimi nikwambie tu bro, mimi namshukuru Chado. Namshukuru sana Chado.
Naomba nisifike kwa Chado. Kuna nyimbo hapo umeziacha na hizo za mimi sasa.
Yaani wewe kuna kitu unataka kukitokonyoa, lakini mimi namshukuru tu Chado. Namshukuru sana mdogo wangu, namheshimu. Namwombea sana Mungu. Bro, mimi kuna watu walilamba mchanga kwa ajili yangu.
Kwamba utoboi.
Yeah. Na waliamua kweli yani. Bro, mimi muziki umenitesa. Mimi muziki umeniumiza. Ongea naye, muziki umenitesa bro. Muziki umeniumiza. Wapo watu waliamua kuriski maisha yangu, yani chochote ninachokifanya kisiende. Chochote unachokijua wewe. Watu waliamua na watu walinilambia mchanga tena kwenye kizingiti. Bro, utoboi. Na ukitoboa mimi sio fulani.
Kuna fitina design hiyo.
Ah, see mimi nakutana na vitu vingi wewe. Yaani nimefanywa roho mbaya. Nimefanywa roho mbaya. Nimeteswa. Mimi nilifikia hatua hata kusikiza Bongo Flava yenyewe nilikuwa sisikilizi, kwa na hasira. Mgomvi bwana, ibada ni kila kitu. Ibada unamwachia Mungu. Ibada inakusuzisha moyo wako, unatoka zile sumu. Huwezi kumfanyia mtu kitu chochote kama unafanya ibada. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ibada ninazozifanya si swali kama naswali kwa kama wengine labda kuswali tu fashion. No, mimi nilifikia hatua nikasema ibada ndio sehemu ya maisha yangu. Yaani nisiposwali alasiri basi ujue nitakuja kuilipa, na kuna sababu ambayo inasababisha mimi sikuswali ya dhuhuri. Na swali kweli kwa ajili ya kumwomba Allah. Lakini mzee, nimekutana na vitu vingi sana katika maisha yangu. Mziki umenitesa. Kwa hiyo turudi, ikaja kwenye moyo. Nikaja tukaja kuunda kundi inaitwa Mtubenga. Niko mimi na Dogo Mfaume.
Mfaume huyu mwimba
Wale Na siku nitakwambia nitakupeleka kwenye kaburi la Dogo Mfaume ambalo nimemjengea mimi rafiki yangu kama Fazila, na nikamtilia kabisa na tiles machizi wangu. Yaani tuliunda kundi inaitwa Mtubenga, na Mtubenga lilianzia kituo cha polisi cha Msimbazi. Mimi na fresh case, Dogo Mfaume ana kesi ambayo anatakiwa ende city. Lakini tunakutana barabarani tunasalimiana. Namfaitia anatoka ndani, tunakutana uraiani. Mke wangu wa kwanza kabisa Mama Tatu alikuwa anazifua nguo za Dogo Mfaume. Afue nguo zangu amfulie Dogo Mfaume, na mimi nahangaika kumrudisha Dogo Mfaume katika hali ya nile. Mimi mwanangu, mimi sitaki kuyazungumza haya kwa sababu ukifanya kitu kiacho kukifanya. Lakini ipo siku tafuta uje kumjua Manyoli. Leo umemfuata Mr. Manyonga Maproso. Usitaki kutokonyoa tokonyoa vitu. Tumefanya vitu vingi katika hii sanaa ya Tanzania, lakini tunaweza tusipewe hata heshima yetu. Mishe kuandaa show nikamweka Dully Sykes kwenye show na sina makubaliano naye. Ona ni huyu muuliza anayejua Mchikichini hiyo, mtaani Mission Kota hiyo.
Duli huyu mnapiga PA kumbe msanii hayupo.
Wangu na maposters kabisa. Afu Dully sina makubaliano naye. Afu anakuja watu ndo wanaingia ukumbini.
Bwana unatakiwa uimbe hapa.
Au Nsake Arafati, nataka kwanza na Arafati afu nimalizane na yeye Dully.
Nataka bosi.
Huyo mtukutu mmoja anaitwa Salema. Huyo Manyoli, Manyoli ukimtaja Manyoli shehe. Ndio maana na mimi jina sasa kulisikiaga sikiaga. Lina mambo mengi sana katika maisha yangu. Kumbe nimeumizwa sana afu ni mwenyewe yani nishatumia kila aina ya njia niweze kutoboa na ikashindikana. Ngoma zangu kubwa haziendi. Kija kuangalia kwenye moyo, kaunda crew na Dogo Mfaume.
Watu benga.
Maana mpaka Marehemu Ruge kuna kipindi aliniambiaga, unamkana huyo, Mungu akubariki bwana rafiki yako. Huyu msumbufu lakini unaenda naye vizuri. Mfaume yule ambaye kuna watu walikuwa wanashindwa kukaa naye, lakini mimi nilimwamini Mfaume. Na aliniambia tuwe mtu benga watu wawili, asiongezeke mtu watatu, mtu watatu ataharibu. Bora tu sisi watu wawili mpaka naingia kaburini, crew letu ndo liliishia hapo. Hatujawahi kugusa crew life.
Tubenga.
Mdhamini wetu kipindi hicho mtu mmoja aitwa Maguno. Maguno mtaa wa Babuali, mtoto wa Mbagala, Mnyamwezi huyo. Ndo nadhamini kwenye moyo. Tunaingia studio na kurudia kwenye moyo. Kuna mtu alikuwa anaitwa Kidu Kidunda, mtoto wa Mbeya, alikuwa yuko soko la ndizi. Kuna washikaji zangu walikuwa tuna crew inaitwa Mikuno. Mikuno niko mimi, Dola B na Loja B. Mikuno akapata bosi kwenye mziki, mkali wao nani anapiga makolasi, mkali wao Manyoli, ndo ananiita mimi Manyoli. Bosi kuja kunisikiliza mimi, ka fly flavor zangu, ndo Maneke kipindi hicho anaanza.
Yeye mrecord.
Maneke mimi nafahamiana naye kimigoudi migoudi. Mimi nikamchukulia bosi, bosi tumeenda naye kwa Master J, kwa Master J kaamba kipindi hicho 500,000 nyingi. Bosi kwamba 500,000 kaviunzi, nikasema huyu tukirudi naye nyumbani huyu aendi kulikodi tena. Nikamwambia mwanangu tuko madaladala. Tushuke TANESCO. Kushuka TANESCO ndo tunaingia kwa Maneke. Bosi tunaenda kuilipia kwenye moyo. Bosi siku 2 3 4 5 bosi naye anataka kuimba, kumbe bosi naye msanii anapenda muziki.
Alijificha. Bosi alijificha. Aliwatoa nyinyi kama chambo kwanza.
Hata kumbe na bosi mwanaume ayusho. Huyu mbona tuko hivi mimi nataabika. Masa sometimes tunaambia kwa miguu kwa kana Maneke kule. Ananunulia mipombe anakunywa. Sisi anapandisha daladala. Mimi sikio nikamchenchia, unajua usela nao mbaya sana. Usela mbaya. Mimi nilimwambia hivyo bosi au mshikaji? Kwa sababu kama mtu kama atakatufanya afu atakatufanye afu vitu mbona anachanganya changanya mafaili huyu, mbona anachanganya changanya? Sasa mimi ukinizingu, yani naona kama wananivuruga.
Mwisho wa siku bosi akaimba.
Bosi alikuja kuimbaga na watu wengine. Sasa mimi bosi alinipiga pini ngoma yangu. Bosi alisema hivi, nataka kuimba uimbe na Alikiba na Mr Blue. Yeye huko anawasikia, anawaona, kuwapata hajawahi kuwaona. Mimi nikamwambia kuhusu Alikiba.
Si mmoja.
Si mmoja wapi kipindi hicho mnata hesabu babu. Mimi narudi mtaani. Kisimu nacho, nikarudi zangu Kariakoo, nikaenda home pale nikamkuta mwanangu, mwanangu vipi? Nimeshapata bosi huyu hapa, biti ili hapa. Tunafanyaje? Imba ngoma yako. Mimi nikamwimbia kwenye moyo.
Akanambia sisi na nyimbo ya kwako, nyimbo ya nani? Nikamwambia nyimbo yangu. Sikiliza, niandikie mimi chorus niimbe mimi. Afu wewe utapiga verse, afu Blue atakuja atapiga atachana. Nikamwambia fresh. Blue na Ali wakakutana Fiesta Zanzibar. Bwana Manyo na 1 2 3, akamwambia fresh tu mwanangu, Babylon akabless. Kweli mwanangu anavyorudi tukakutana kwa Maneke. Hakuna usumbufu, hakuna mtu alonidai hela mimi. Kusema eti Alikiba au Mr Blue. Mimi wanangu wale hawana deni na mimi. Nawapenda mpaka kesho.
Na ni wanao hadi kesho.
Mpaka kesho kutwa tunaheshimiana kiutu uzima na wanajua aso zangu mimi. Mimi namwombea Ali, Allah mjalie kila laheri katika shughuli zake, lolote niko naye. Blue namuombea wote ambao tulikutana katika maisha tuliheshimiana. Lakini wema ni akiba na ubaya ni akiba. Kwa nini mimi kipindi niko Tip Top Connection huku kwa Abdu Bonge na lumbua lumbua tunazindua kazi yake Mola albamu ya Madee 2005, Ali yeye ana jambo kusema mkubwa hamna. Yeye mimi tumetoka wote mtaani tunaheshimiana na mfeva anakuja kule Tip Top, mimi naishi naye vizuri, sijaishi naye kwa ubaya kwa sababu mimi niko kwa bosi wewe upendo wetu mimi na Alikiba ulianza tangu zamani, upendo wetu mimi na Mr Blue tangu zamani, Kariakoo Kariakoo. Kwa yale yanakuwa na dumu kwenye moyo wa mtu. Si ngoma ya 2007 tushe kufanya ngoma pool table. Niko mimi Alikiba na Roja B. Zote hizo Alikiba anafanya kwa mapenzi bila kutaka pesa. Tunapambana. Yaani ukiniambia mtu ambaye kapambania sana yangu mwenyewe, mimi Alikiba yumo katika maisha yangu.
Alikiba na moyo kipekee.
Si hilo ukimkorofisha mshikaji wangu Alikiba yule unavyomjua yule. Yaani sisi tunajijua tuna vinyongo vibaya. Sisi tuna vinyongo vibaya sana mwanangu. Tukibless tuna fulani unaweza kumuingia, lakini ukimkorofisha uli unayo.
Story short, una nyimbo na Sholo ina kama 36K kwenye YouTube channel yako. Ilikuwaje hiyo?
Sasa hapa mangoma ya wengi wataenda kuangalia YouTube. Mimi ndo msanii wa Bongo Flava wa kwanza kutoka kwenye Bongo Flava kwenda kwenye Singeli.
Wewe ndo wa kwanza.
Kipindi hicho mimi sinategemea mziki. Hapo maisha magumu. Show za Bongo Flava zipigiki njaa. Mimi ndo naanza kuimba Singeli. Singeli hiyo yule meneja Kandolo yule, ndo tunakutana na mwanangu mmoja anaitwa Chomwa Master ambaye niliwatengeneza mwenyewe huyo Chomwa pamoja na Habibu Keshi, kama ndo uongozi wangu mimi. Ndo tunaanza kwenda kupigisha pigisha hii. Kuna ngoma yangu moja tukitwa Mdudu.
Pigisha vibaya.
Mdudu hiyo mdudu kipindi hicho bifu, yani wanyama na wadudu. Tidi ule pale anamjua vizuri, nimekwambia wanyama wote wameoza, tumebaki wadudu. Mtubenga wadudu. Mpaka Ngwea mwenyewe yule anaingia. Yani sisi wanyama na wadudu yani. Show ya mwisho tumepiga Kakala, Ngwea anaondoka nenda South Africa anaenda kufariki. Picha zipo. Wanyama na wadudu. Umeelewa? Mimi ndo naenda kuibadilisha ile singeli ile. Ile biti yangu lilika kama lipiga piga kisingeli angalau tulichangamke tupate pate riski. Natoka naenda mikoani natafuta riski. Kwa mimi naanza kuimba imba singeli ile, kuna watu wengine akawa naumia, mmoja hapo Linex. Yaani Linex kuna kipindi nilitoa ngoma inaitwa Usiniache, bonge ya ngoma inaitwa Usiniache hiyo. Yaani hiyo kimtaani ni hit na ili hit. Yaani mimi ni mstaa wao kwenye mitaa yao, watu walikuwa waamini wao kabla yangu mimi. Mimi nilikuwa naaminika na mitaa. Kwa Usiniache lile. Yani nilikula fiesta kama mikoa kadhaa hivi kipindi hicho 2012 hiyo, baada nishatoa kwenye moyo nikaja nikatoa tena mshipa mwingine ndo Usiniache. Malcolm X ndo ananigongea chupa hilo. Malcolm ndo ananipigia hilo chupa la kwenye Usiniache, bonge la lumba. Bela mwenyewe yule pale alisema huyu Mtanzania au Mkongo, Usiniache. Alipo la kiutu uzima. Ndo tunasumbua na Linex anatoa mama Halima we.
Mama Halima
Mimi huku na Usiniache. Sheneza. Kwa hiyo baada ya pale, baada ya ugumu ndo nikaja kwenye singeli. Singeli nikapiga lile goma langu la kwanza nikapiga kasa, yani official kabisa ndio mwendo wa push up.
Piga kidogo.
Mwendo wa push up hilo nikamchukua mtoto mmoja aitwa Manizo Mchawi. Nilikutana naye
Kipindi kile ulikuwa star kuliko yeye.
nilikutana naye kwenye interview Klaus pale udogo mzuri, lakini ndo wao wenye visingeli vyao. Mimi ukaa na mtu ambaye ana kitu, mimi nikiona ana kitu mimi nakuchukua tu mzee, ile kwa maisha yako, yani kwa chomoa chomoa wengi nafanya.
Mwendo wa push up siku hizi vumbi sodili miuno kama tumbili, uliyempata hajafundwa ndo maana umekulaga. We baba, we mwendo wa push up. We mama, we mwendo wa push up.
Twende kama magu.
Hiyo Rayvanny naye akachukua mistari katika nyimbo yake ya Sugu, mistari alichukua kwenye nyimbo yangu mimi. Kama unaijua ile pale, Joh Makini ni mwite Niga na Niga ni mwite nani.
Sawa.
Watoto wa leo noma, Singida Dodoma, mpango Sodoma, kamusoko kampa ngoma, kampa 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 tena. Weka gambani kampa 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 tena, kama mpira shaweka gambani, kama pochi ya dada na waminya kwa pani, na muamini Mungu vilago funga shetani, Joh Makini jite Niga na ndo mtoto Rayvanny anachukua zile. Zipo juzi niliona kama East Africa kipindi hicho alichukua ile habari nayo ilikuwa ya moto moto kipindi hicho.
Ulidai? Ulidai?
Mimi ndio nakwambia jamii, sanaa kwangu yani kuna vitu vingine sio tu
Alishow respect kwako?
hata kama hoja show, lakini si uliona kitu kwa mtu ukakifanya. Mimi hata usiponiambia unikubali, lakini najua ndani ya moyo wako unanikubali. Sababu sisi ndio tulichimba, yani sisi tulipambana. Hata hiyo Tip Top kama imekuja kumsaidia, nilianza mimi katika kutafuta maisha huku ya Tip Top ya njaa, Babu Tale, ushanisoma kina Kwembe, yani maisha ya huko nyuma, atakayebisha abishe kwa roho yake. Mimi sijai kukataa mtu. Lakini si ndio tulipambana. Wewe ukisema sijapambana na yeye, lakini inshallah Mungu mwenyewe ndo anajua. Lakini mimi nazungumza kitu ambacho ninacho katika maisha yangu na historia ya maisha yangu. Kwa ndo napiga ile mwendo wa push up, baada ya mwendo wa push up nikaja tukadondoka goma lingine linaitwa Maria, kitu kama Maria hivi, nikaja kudondoka Uono.
Ile ilikuwa kubwa ile.
Niko na Sholo Mwamba, Mwamba Geu. Hata kina Sholo wenyewe wanatujua sisi mabraza kitambo. Sholo naye ana respect yule mtoto yule. Yule ana heshima sana Sholo. Mimi wakati namwambia tushiriki niimbe naye, hakuniletea hata tabu. Namwambia fresh kama mkubwa, si unajua, si unajua, mzee si unajua, si unajua.
Sema pale ulikuwa kijana sana kwenye ile uono.
Mimi pale kijana, afu kijana kweli.
Hata kodi zako zile. Kodi.
Alafu kijana ambaye anajua kutafuta hela, yani mimi unajua sometimes yani mimi yani maisha yale mimi tangu yani mimi namshukuru wazazi wangu, mimi mapema alinipeleka peleka mambo ya magereji gereji nini. Yani pamoja na mambo ya muziki muziki lakini kushikashika riziki hizi nazo. Kwa hiyo kwa tani sio kijana yule ambaye una smoke afu ndo hapo unajisikia njaa hela huna. Yani mimi kijana ambaye najimudu. Yani unaona utajiri yani ni sehemu ya maisha yangu, yani kwa maisha yetu ya kibongo bongo kumiliki vyombo sijui nini, yani maisha ya kawaida yani.
Sholo ilikuwa ngumu kumpata kwenye video.
Wala sio tabu. Show zake 1 2 3 akaja tukakutana tukafanya. Tukafanya goma lile pale.
Ulijua lisikia ile.
Nasema uono, uono, uono mtamu waungwana uono, uono papali fai. Yule mtoto mwake mwake mtoto, yule mtoto mwake mwake mtoto, ana kibinda cha kweli, ana vikuku mguuni. Yule mtoto uono, kuna Sholo Mwamba. Baada pale nikaja nikachia mkwaju unaitwa Mwaija wa Singeli, ambaye mdogo wangu alikuwa anazingua zingua, ndo nikamtulia leo Mwaija kumpa elimu kwamba kuna mimba za utotoni, usifanye hiki, hiki kitakuharibia karia yako, tufanye hivi. Kwa hiyo hapo ndo naachana achana na nini? Na mziki. Kwa hiyo 2018 ndo ngoma yangu ya mwisho, naanza 18 19. Siasa tangu zamani huko kote, lakini nipo ndani ya CCM. Nipo kwenye siasa, siasa hivyo hivyo. Ushanisoma viongozi, uongozi ule hamasa hamasa nini nini nini. Lakini kuanzia 2019 nikawa sasa maisha yangu mpira kwenye mambo ya kiutu uzima sasa.
Bwana mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV, nikwambie tu kwamba huyu ndio Mr. Manyonga, babake na Ngwengwe, lakini muda huo alikuwa anaitwa Manyoli. Nenda kwenye YouTube channel search pale Manyoli.
Mr. Manyonga, ni Mr.
Mr. Manyonga?
Manyonga YouTube yangu.
Ah, mbona Manyoli?
Nilishabadilisha mimi.
Sawa, nenda kwenye YouTube search Mr. Manyonga utakutana na hizo nyimbo. Ile ya ambayo ya uono ina kama 36K hivi ipo na Sholo, alafu ya mwendo wa push up ina kama 21K hivi. Kwa muda ule ilikuwa ni viewers wengi sana. Kifupi kwamba nyimbo ambazo zimekwenda miongoni mwa hizo zilizokwenda pamoja na hizo nyimbo. Muziki hutaki kabisa yani.
Mziki ugonjwa bwana, sometimes naimbaga hata nyimbo za Mama Samia naweka ndani. Ila sina muda wa kufanya promo ya mziki. Mimi nina ngoma na 20 bonge la goma.
20%.
Hey.
Tumefanya kwa pale kwa Mani Water. Hiyo ngoma mpaka leo 20 anaitaka tuitoe. Lakini naambia timing
Bado.
kifika nitatoa. Na 20 bonge la dude. Na mishipa kama mitano tena so na nyimbo Tita Cheche kunipa nyimbo kadhaa yule. Na ngoma kama tano zote za moto, lakini zipo ndani na siwezi kuitoa nyimbo yangu hata moja kiovyo ovyo. Yaani kama unataka bana kubeba, yaani bora zifie ndani. Lakini zitatoka kutoka kwa project maalum. Kwa hiyo mimi mziki uniache kidogo. Uniache.
Sawa, safari ya movie ilikuwaje? Vile ambavyo wengi tumekufahamu na mimi miongoni mwao. Mission Impossible ndio movie kubwa, kifupi lazima iwe hivyo. Pamoja kwamba nyuma ulikuwa na movie nyingine. Ilikuwaje ukaingia huku sasa, huku ambapo watu wanakujua kwa sasa?
Mimi bwana, baada ya game la mziki kunikataa. Afu nikaona kama mbona sielewi. Unajua mabadiliko yoyote yanakuwa na cost eh?
Of course.
Afu unaweza ukapigika sana mpaka ukasema huu nirudi nini? Mimi kuna mtu mmoja tu Deus Miambo. Miambo ndo nilikuwa naye Grey pale Kariakoo. Ndio siku ananiambia bwana, nilikuwa naambia bwana ukitokea na nini na nini na mimi nataka kushoot kuna nini bwana kushoot bwana movie. Jamaa kanambia poa ikitokea, jamaa kana movie yake inaitwa Kijukuu. Akanichukua. Akanambia twende, nikaenda nikapiga, ndo natoka Kariakoo tunaenda Kiwalani. Sasa hiyo movie ya Kijukuu ndo chanzo cha kuwajua Soja, sijui Mgaya na Uchado. Mimi Chado baada ya kwenda Kiwalani kupitia Deus Miambo ndo nikamjua Chado. Kujuana naye pale, lakini Chado katika historia yake mimi ananifahamu vizuri kwa sababu naye alikuwa kwenye mziki, anaimba. Kwa hiyo kwenye mziki lazima utanijua tu mimi kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anasumbua na kimtaani ngoma zangu zinaenda. Kwa hiyo ndo nikakutana Chado pale, salimiana kipindi hicho Castro anaitwa. Sio Chado, Castro.
Naitwa Castro.
Castro. Tukakutana pale, tukapiga piga mastori nini, tukanaheshimiana. Tukaipiga ile Kijukuu, ilikuwa sini moja tu ya uganga uganga tu hivi.
Wewe ulikuwa mganga mzee wangu.
Na nyimbo zenyewe ikaitwa Kijukuu hivyo hivyo.
Wewe ulikuwa mganga.
Mganga Kikongo.
Asante. Yaani unyama wote yake uka mganga.
Asi ndo nimewekwa nifanye. Nikamwambia niipe chochote. Mimi ukinipa chochote mimi nafanya.
Au ndo pale unatafutwa pale.
Natafutwa Kupiga pale mara sikio kina Soja wala kaanda movie nyingine ndo mtoto wa dalali. Mtoto wa dalali ndio ikawa kuna Mkojani. Tukakutana Mkojani. Tukafanya ile mtoto. Lakini Mkojani mimi nafahamiana na hata Kipupwe. Yaani huko nyuma Kipupwe. Yaani kwenye game mimi si mpambanaji, tunafahamiana. Yaani wakulungwa tunajuana kwenye game. Mtu akwambia Manyolia namjua Mkulungwa. Yaani mtu wote ambaye legend katika mziki Bongo Flava, star aina yoyote nchi hii. Mwana Dar es Salaam, sio mtoto wa mjini. Mimi sipendagi kusema mtoto wa mjini. Kwa sababu ukisema mtoto wa mjini kuna Mwanza mjini, Tanga mjini, Arusha mjini.
Kila sehemu na mjini.
Kila sehemu kuna mjini kwake. Kwa mimi ni mwana Dar es Salaam. Umeelewa vizuri? Kwa baada ile kupiga ile mtoto wa dalali, afu likaja likafumuka bomu kidogo la mambo ya mpira mpira. Nikawa ndo afisa habari wa timu ya Dar City FC, watoto wa Kariakoo, watoto wa Dar es Salaam.
Ukala shavu.
Mimi ndo afisa habari wa ile timu. Ile timu niliimbia nyimbo 2017. Afu nikamwambia bwana, tunaenda kucheza mechi na Simba, wewe ndo afisa habari wetu. Kaambia Mungu nipe nini wewe?
Naenda.
Mimi sijakataa, mimi ukinipa fursa naruka nayo. Huyu hapa na mwanangu mmoja kocha mmoja aitwa Tony. Mzee wa Academy Academies. Tukaingia zetu, tulianza kituo kimoja cha tulianzia kama vituo viwili vitatu hivi vya nani hivi. Vya habari vya radio hizi. Tukapiga huku tukapiga huku, mji ukaitika.
Umetangaza Dar City sasa.
Mji ukaitika, mikwala yangu naenda kupiga kwenye mshono. Simba Mabata, si nini na nini, tamba sana.
Sio mlikuwa mna timu au?
Oya, timu yenyewe ikaogopa, Simba yenyewe waliogopa, akasema jamaa mbona hapo hapo Simba katoka kupigika na Mashujaa, katoka kupigika sio na timu gani, kwamba hizi timu ndogo ndogo wakati mwingine zikipanda zinamgonga kweli. Alitoka kupigika na Kagera mechi ya mwisho, kashapoteza Mbeya kaenda Kagera, hapo ndo anarudi Dar es Salaam tunakutana naye sisi Dar City.
Dar City.
Mimi nikaliteka lile jiji Dar es Salaam Tanzania nzima. Na trend mimi tuko.
Unakwenda kama Manyolia.
Ndio mwanzilishi wa neno usemaji, na ndio usemaji lilipoanzia hapo.
Wote walikuwa wanaitwa wasemaji tu bwana wewe.
Ally Kamwe, Ahmed Ally.
Wote walikuwa wanaitwa wasemaji, mpaka Manara alikuwa anaitwa msemaji tu wa timu. Abishe ndani haki lillahi ndani ya nafsi yako, najua aloileta semaji nani.
Exclusive.
Mimi naojiwa ruksa kutaja kituo cha redio Wasafi.
Ruksa.
Tupo, hiyo clip ipo, itafute. Mimi ndo nasema unaongea na semaji. Na kuna bwana mmoja anaitwa Mavala katika hizi blog hizi masuala ya TV online kama zenu. Huyo ndo aliniuliza swali, unamzungumziaje Ahmed Ally, sio Tobias Kifaru, sio nani? Nikamwambia sikiza samani kidogo. Semaji na msemaji lipi kubwa? Akasema semaji. Sasa mimi semaji unanifananisha vipi na msemaji?
Wao wasemaji.
Kweli semaji nikaunguruma. Na semaji nasema, na nilisema nchi katikisika, watu wanasubiria mechi Dar City na Simba. Watu wanaogopa.
Mechi kafika.
Mkoko ule ule klabu bingwa nimewekewa mimi mziki ule. Tuko pale tunacheza mziki wa klabu bingwa nimewekewa mimi Dar City.
Kikosi cha kwanza.
Cha kwanza kabisa kina Chama, Mugalu, si nani wote ndani. Watu wanachukua, wanashinda goli, Chama wanachukua mpira anakimbilia kati.
Semaji ukajiuliza nitatoka leo.
Mimi wale walishaingia kwenye mfumo wangu na kocha naye kaingia. Mechi ilikuwa kubwa mpaka kocha wetu naye kaingia kwenye mfumo. Kacha kile kikosi chetu tunachokiamini, timu yetu ilikuwa nzuri, kaenda kupanga anavyojua yeye kutoka na ile mechi ya Simba ile. Si ndio tukakutana mvua ile. Tukapigwa. Mpaka Mangungu mwenyewe yule anipata ile, tuko VVIP pale, anaambia mtoto umeongea sana. Yaani hizo nne hizo half time hiyo babu ishakula nne. Hizo bado yani leo utaoga leo mvua. Nikamwambia mzee mpira tu. Mpira nini mtoto umeongea sana, angalia wewe kutuambia sisi hivi, sisi mabata, sisi nani? Mabosi walitetemeka ile mechi mpaka waganga wao wote walikaa chini kuitafuta mechi na Dar City washinde ile mechi. Na kwa tungewapiga wale wangevurugika kabisa kwa sababu mechi zote wanapoteza. Kocha anaomba hele, mama tunaomba Mungu, Mungu atajalia mechi inayokuja tutashinda. Nazo kwenye peji yao zipo. Siku ya ushindi inakuja, Simba kusema asante Mungu kwa Dar City, lakini maneno yule mwamba anaitwa semaji, na ndio maana ya neno semaji. Semaji linasema. Baada ya pale ndo semaji la kafu. Nikanamwambia bwana achana hilo jina, achana hilo jina wewe.
Kumbe ni mshikaji wako.
Mimi mshikaji wangu wapi bwana? Mshikaji wote kiimani Waislamu tu, lakini kusema mshikaji wangu mimi sina ushikaji naye bwana. Tumefurahi hata kusema, lakini nashukuru nishakutana naye, tumesalibiana vizuri tu. Mimi sio kusema na ushikaji naye. Mimi sina. Mimi kusema ushikaji hivi mimi kuambia washikaji zangu wenye sanaa wanahesabika kina Kiuchifu, sio Alikiba, Mr Blue, hao ndo tumepambana sasa. Mimi wale bwana nafahamiana nao wapi bwana? Ushaelewa? Kwa hiyo tulishakutana naye, kuna mechi moja ilikuwa Tanzania nani Polisi Tanzania na Simba, nilienda pale nikakutana naye tukapiga mpaka picha fresh tu. Lakini nilikuwa namwambia kwenye peji zake achana na hilo jina, achana nalo. Mimi mwenyewe na ndoto zangu, na hii yote kutokuwa na akili ya kusema nisajili lile jina, ningelisajili hao wote mimi ningekamata. Wangenipa hela.
Kweli ngoshtaki.
Kwa mimi nilikuwa nachukulia tu. Mimi hata ile mdudu, mimi ndo neno mdudu. Mdudu Manyoli mdudu aka yangu ya kwanza kabisa. Kuna mtu mwingine atakwambia mdudu.
Tunamwona anani PhD Hemedi anavimbia.
Watoto wadogo bwana wote hao. Anavimbia nini wakati mimi ngoma mdudu ndo umetoa mdudu na Manyoli mdudu aka yangu mimi mdudu. Wanyama na wadudu kipindi hicho kina TID wanaitwa wanyama, sisi ndio wadudu, mimi na Dogo Mfaume. Wanyama wote wameoza, tumebaki wadudu. Yule anajua nini?
Hemedi ajui.
Babu wa watoto wadogo. Mimi naongea serious mwanangu. Watoto wadogo. Mimi umri wangu umeenda na umri wangu umeenda vile vile, na hata matatizo ya kimziki kisanaa umri wangu umeenda, yani kitambo tu. Mimi nimeanzisha vitu vingi. Lakini wao wanachukua wanatembea navyo, mimi sijali. Sababu sio mtu wa kumind mind. Umeelewa? Ndio mwanzo wa semaji. Ile mechi ile ikafanya niwe mkubwa ile, baada ya mechi kupigwa zile pale pale kwa chini na shuka na kutana na waandishi wa habari. Nikamwambia huu ni mpira.
Hujakimbia.
Nikimbie vipi? Kamera hizi hapa, kaambia huu ni mpira. Ukija unawekwa, hata Simba yenyewe washawekwa sana goli hizi. Nadhani kwa nasikia Wasafi kila michezo lazima waiweke ile. Huu ni mpira, ukija unawekwa, hata Simba yenyewe washawekwa sana goli hizo. Wewe unaongea sana, unatamba sana mechi kama na Dar City bwana. Mimi nikikuona kama hivyo ndakuona kama yani kama vile ujielewi, naendelea kukuita mabata. Yani nikavimba tena, alafu akataka kuja mabaunsa au si masela wao, nikamwambia sikiliza, mimi mwana Dar es Salaam wewe babu. Unavyokuja ndio hivyo utakavyorudi. Na nikapapatu papatu pale Nikaondoka uwanjani fresh. Kesho mitaani kutembea ikawezekani. Kitambaa hivi.
Semaji anawindwa.
Si nilitamba sana. Watu wakanisubiria, kuna watu walikuwa tayari kunipiga.
Mashabiki sasa.
Oya, kuna mtu alikuwa amekaa huyo, rafiki yangu mmoja hivi anaitwa Hati Abui, ambaye tulikutana naye kwenye anaitwa B52. Tulikutana huko kwenye move move, rafiki yangu. Alikaa sikio anaangalia mpira, anakwambia huyu mamako alivyotukanwa. Yaani kila goli linaloingia, asemwi kocha, asemwi nani, nasemwa mimi tu. Mimi niko pale pale na simu zinaita, nilizima simu siku tatu.
Kuna kitu kingine ulikuwa unajivunia kama msemaji tofauti na kikosi chako, maana yake nini?
Yani fursa yoyote kijana unapopata fursa itumikie. Tuna changamoto ya vijana wetu wa Kitanzania sasa hivi. Wanaangalia hela, waangalii kazi. Fanya kazi. Unaona unavyojituma. Mwenyezi Mungu ipo siku tutajipa.
Amina.
Lakini sasa wewe unataka hela kabla hujafanya kazi, wapi na wapi bwana? Sio kweli. Anayefanya hivyo labda dada poa, kwa sababu anachukua hela yake, kwa sababu za kuanza shughuli zako usimpe hela yake.
Uhakika.
Lakini anachukua hela yake mapema.
Lakini wewe unajua usemaji ukasema anatembea nayo.
Nikapiga kazi pasipo kuangalia malipo, kuangalia nini, angalia mimi kwanza mimi mwenyewe. Kama timu imekuamini, mechi kubwa kama na Simba, wewe unachukuliaje? Ni kwangu hili ni fursa. Kumbe ndio kupiga pale na mimi nikawa wa moto sasa ndio kipindi hicho kina Castro ndio kina Chado. Yaani mimi ndio nikifika pale nini nimekula matambani watu wasinione. Yule pale mwanangu Mzee Chado. Sije kumletea dharau.
Na wala hajawahi kukutia dharau.
Tunaishi tunaheshimiana. Tunakuja kupiga kimeo hicho na Mkojani kutoka pale nini anatoka pale na kwa Mkojani, naambia kila laheri mwanangu, tuna chati. Fresh, na kimtumia comment anajibu na mimi akitumia huko na yani hivyo fresh tu.
Urafiki ukaendelea.
Mimi mwamba mzee wa kutrend, mimi yani mimi master kutrend nchini, sio kutrend tu hapa, ila nilikuwa haijafika. Yaani vile vizuizi vya mijitu ulioniambia michanga ndio ilikuwa inaniwekea mimi shida kwenye maisha yangu. Si unanielewa vizuri? Basi kutoka hapo ndo Chado ule pale mara nyingine tena mimi
Ya Duma, kashuti Duma.
Duma ambayo nimecheza mimi mwanzo mwisho na inaonyeshwa mpaka leo, inaitwa Mcheme. Hatari. Nimekula dada wa kazi alafu nataka yule dada wa kazi nimfukuze ili wife pale ndo yangu ikae salama. Afu wife anasemaje, huwezi kufanya unyama kama huu afu mtoto. Yaani vile vile maproso unayemuona.
Unyama.
Kwa maproso ulianzia kidogo nyuma hapo kidogo.
Hii maploso nini maana yake?
Ama proso siji mtu ambaye mwongo mwongo kwenye mahusiano. Unatia hela ili upate jambo.
Sasa sajili lakini.
Ama proso akija.
Vijana tena nalo hili.
Mimi napita nao, nakata shingo sasa hivi.
Tunashtaki.
Sasa hivi mtoto wa mama Kizimkazi wasinitibue tibue sasa hivi.
Una uhakika sasa hivi.
Uhakika upo. Umeelewa? Kwa hiyo nimefanya movie nikaenda kwa Duma, Duma naye alinipa movie. Kuna kipindi nilipaga yani nikafanya fanya. Lakini kurudi tulichado na chanzo ya kutana tena kwa Chado hapa. Kuna kimove kidogo, kuna kina kiatua fulani kilifanyika mpaka nikakutana na Chado. Kwa hiyo hiyo ndo safari yangu kwa mapambano yangu. Sasa hapo kwa Chado sasa nakuachia wewe kama una jambo la kuniuliza.
Nataka nifahamu Chado ilikuwa ni rahisi kiasi gani, au kwa sababu mshakuwa marafiki vile mnawasiliana, ama kuna mkataba mkasainishana kwamba unakuja kwenye Chado Gang, kwa sababu Chado ndio kashatoka kwa Mkojani muda ule.
Ndio. Amina Chado, nakumbuka siku niko Kariakoo, Chado alinipigia simu. Tulipoteana poteana muda mwingi. Kamkubwa vipi? Nikamwambia fresh, mambo vipi Castro? Kwa sababu nilikuwa nimemsave Castro. Fresh bwana. Kwa mimi nina sini bwana, uko wapi? Nikamwambia niko Kariakoo, nina sini hapa. Nataka upite na movie yangu. Nikamwambia fresh. Kwa hiyo tunafanyaje? Uko Kariakoo basi request brother, mimi nitakuja kulipa tu ili uweze kuwahi. Kweli nika request, nikarudi nyumbani nikapiga pasi kwa sababu mimi mwanzo mimi duka liko ndani. Yaani mimi kinacho nifanya na kwa maproso kwa sababu mimi vitu ninavyo ndani.
Uhangaiki.
Nikitaka suti nachukua ndani. Nikitaka simu kwa juu nachukua ndani. Ushaelewa? Kwa hiyo ndo maana mimi hata sipati tabu kufikiria ndashuti vipi mimi nguo na story ya wapi. Kwa hiyo nirudi nyumbani, nataka nini? Akaniambia nataka suti pea mbili na nguo kama pea kadhaa njoo nazo. Kaenda nyumbani nikapiga pasi nini, nikatoka nikaenda zangu pale. Ndio tunashuti kitu kinaitwa Problem
Kazi ya kwanza kwa Chado.
kwa Chado. Problem nayo ikamsogeza. Baada ya Problem ndo tukapiga hii hapa Mission Impossible. Komi zangu ni zile zile michongo ya hela hela, michongo ya yani mimi michongo ya hela. Mimi hela ndo inanisumbua. Sio mapenzi, mapenzi mimi yanisumbui.
Mimi nanisumbua hela.
Wakati huo haukuwa famous sana kwenye uigizaji. Ilikuwa sana kwenye nyimbo, usemaji wa mpira. Kwenye kuigiza hukuwa vile na jina kubwa. Ilikuwa rahisi kiasi gani Chado kuamini kwenye kipaji chako? Kwa sababu kuna watu ambao wanafanya vitu kama ambavyo wewe unafanya, lakini hawajaamini amekuamini wewe.
Kwanza mimi kabla ya hapo nilitrendi tena. Kabla Chado hajaniita. Kuna tukio moja lilikuwa maandamano. Kuhusu maandamano mimi nikapiga clip ile. Mama anapambana kwa ajili ya Watanzania, mimi nataka tuingie lodi. Wewe si bora umchukue mke wako, mtoto wako nini uingie lodi. Sisi wenyewe mpaka tutoe mgundo tule. Alafu na kama ilienda sana. Hiyo mpaka Mbowe mwenyewe alijibu.
Na YouTube huyo.
Kote, yani ulimwenguni unajua wewe. Mpaka Mbowe alijibu. Lakini kwa maslahi mapana ya nchi. Kwa sababu tukisema tulete mchafuko, sisi wengine maisha yetu ya kawaida mpaka tutoke ndio tupate kula. Leo hii tukileta mchafuko ndani ya taifa letu, tuna tunu ya amani kwa sababu ya maslahi fulani tu ya watu fulani. Sawa, wanaweza kama tupigania sisi wa Tanzania, lakini sio wote ambao tunavitaka hivyo vitu ambavyo unavyo. Leo hii unavyoshawishi maandamano watu waingie barabarani, ina maana unaenda kuitaka kuichafua nchi iingie dosari, na sisi tunategemea tuishi kupitia maisha haya haya, tutoke ndo tule. Sisi tunaamini viongozi wetu. Kwa itikadi zenu za vyama zisababishe machafuko katika taifa letu. Ndo nilipiga hiyo clip kwa sababu ya kuwarudisha vijana tusitumike, kwa sababu kuna watu walipoteza uhai, kuna watu wapo majela mpaka leo hii kwa sababu ya mambo ya maandamano. Kwa hiyo clip niliipigaga. Kwa hiyo na mimi nikaenda mimi zangu kwenda viral kiserikali kinini. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Na imani hata wewe utaenda viral tu ndugu yangu, na hii itakuwa leo Nyundo ndo basi, alhamdulillah itakuwa kama miradi yayo.
Mungu atajalia.
Allahumma amin.
Lakini kwenye siasa una wakati unayafanya yote haya una backup kwamba ikitokea hivi ama ni vile tu mtoto wa kimaskini?
Mimi mtoto wa kimaskini na ukiniangalia nafanana nani?
Kazi.
Basi kausha. Mimi mtoto wa kimaskini.
Tutarajie siku moja Manyolie mama Mr. Manyonga tutamwona kwenye wadhifa fulani, labda ni mbunge na vitu kama una ndoto hizo.
Inawezekana, inawezekana. Sio ubunge tu. Mimi yani mimi nataka uenezi mkoa wowote. Mkoa wowote, na barua zangu zipo pale. Tena kupitia interview labda mama aweza akaona. Nikiongelea chama. Mimi ndo nafasi naiweza. Uenezi wa mkoa wowote kwa sababu ile ni ajira. Naitaka hiyo nafasi. Sio Dar es Salaam, mkoa wowote unaoona wewe naweza kwenda mimi nikafanya. Au katibu. So mimi kuna taasisi moja ya amani nchini Tanzania. Mimi ni katibu idara ya vijana Tanzania nzima. Kwa vijana wote mimi ni wa kwangu. Najua tabia za vijana wote popote nchini.
Kumbe mimi kijana wako wala.
Wote vijana, huyo wa CCM, huyo Chadema, huyo ACT. Lakini ukitaka kuvunja amani sio rafiki yangu. Na ni lazima kabla hujavunja amani viashiria ni lazima niongee na wewe vijana. Sisi ndio wenye kuilinda nchi yetu. Sisi vijana ndio taifa la leo na ndio taifa la kesho na ndio wazee wa kesho kutwa. Kwa ni lazima kuna wakati tuambizane ukweli, japo kwenye kuambizana ukweli utapumbulia matusi, utatukano, utaonekana wewe chawa, sio umepewa nini. Mimi sipo huko, wewe nitukane, lakini ujumbe wangu upate.
Kwa nini sini zako zote zina mtu fulani vya maisha mazuri? Ni aina vitu ambavyo unakutana navyo tu ama umeshajiwekea hivyo?
Kwani wakati tunakutana na mimi ulipanda boda boda?
Real life yani, eh?
Ah, wewe umenikuta mimi natembea kwa mguu, umenikuta maskani. Umenikuta nimetoka kwenye kikao, nikakuingia kwenye gari, tukaenda sehemu hii. Sehemu yenyewe nilokuleta hapa ni sehemu kubwa sana yani.
Sasa wale madirector unawaambia mimi nikija nipeni sini hizi au?
Mimi siwezi kuambia, Chado mwenyewe ananijua. Chado alivyonipa ile, alivyonileta kwenye huku anajua huyu anafika. Yaani mimi mwalimu wangu ni Chado. Namheshimu Chado. Nampenda Chado. Kwa sababu ana moyo na mimi, aliniamini. Mpende mtu anayekuamini. Kuna watu wengine hakuamini siku zote, hakuamini, hakuamini, lakini Chado aliniamini naweza. Na alivyoniingiza watu walipiga kidogo kelele nilivyoanza pale. Sasa huyu ndio ofisa akamuingiza huku pale na Alidadi pale maskani pale. Angalia nilipoanzia, afu angalia nilivyoenda kuliteka huko. Wewe ukipewa chance itumie. Mimi Chado aliniamini.
Alidadi ulimchanganya.
Chado aliniamini.
Alikuamini.
Na bado naendelea kuwa mwaminifu kwake. Yaani akinipa kazi mimi nafanya kwa mapenzi pasipo kuangalia maslahi, siangalie sio anapata nini. Bado najua mwanangu anajitafuta. Ipo siku atapata pesa, zitaingia pesa, atasema brother, hiki
Tulichokiweza.
kama najimudu, kwa nini simsupport? Mimi sema kusupport vijana wenzangu.
Mimi namsupport yule. So mimi kwa jinsi ilivyo trend ningetaka kumvimbia sini moja ananipa shilingi ngapi? Sasa shilingi ngapi wewe ushaifanya kazi gani? Ndio vijana wanapotaka. Kuna watu wengine wanaambia mimi nataka kushuti, najua tu kwenye kushuti kuna hela. Watu wanateseka, ndio maana mtu brand yake ikiwa kubwa, Chado mpaka pale Mungu kambariki. Brand yake kubwa. Mimi leo hii kuna watu kama wewe umenifuata, ungenifuata mimi ni issue gani labda? Umenifuata kwa sababu ya Mission Impossible, kwa sababu ya Chado. Na mziki sihangaiki nao, labda ungenifuata baadaye nishakuwa sijui imeteuliwa nani na usingekuja kuongea na mimi, ungeenda kuongea na watu wako na mimi ningekuongea na kina watu ambao wanadili na masuala ya kisiasa siasa huko. Tuongee tujadili nchi yetu inasemaje. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Mimi ni kijana wa Kitanzania afu naipenda nchi yangu.
Tuzungumzie Mission Impossible. Wakati Chado anakuita anakupa structure, bana tuna movie hapa inaitwa Mission Impossible, ipo hivi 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 na hivi. Picha gani ambayo ilikuja, ulikuwa unaiona wapi hasa?
Sisi tulianza, tulivyotoka tu kwenye maliza nani problem, tulishoot lakini vipande vyangu havikuruka.
Problem.
Baadaye nikamwambia wewe unishoot afu vipande viruki vipi? Akanambia na bana kutafutia namna ya kukuingiza uingie humu. Nikamwambia sawa, na mimi nikaendelea na shughuli zangu. Siku akanambia njoo mzee, vile vipande vya mwanzo viliharibika ndio maana nikawa nakurusha tu. Njoo tushuti tena. Ndio tukaenda kushuti tena. Kwa mimi aliniamini. Aliniamini na jamaa anajua kuandika. Mwenyezi Mungu aendelee kumpa utulivu. Anajua. Anajua kuandika. Anaumiza vichwa vya watu. Mtu yule yaani wale ile kambi yote crew ile. Mimi nipo naye, kuna wale wasanii umeona, lakini mimi ni mtu ambaye natokea kwangu.
Watu wako kambini sawa.
Wote wako kambini pale. Lakini na heshima yangu katika Chado Films. Kama mkubwa wa umri, kama mkubwa wa watu wote pale.
Sasa unagawanya vipi muda? Chama kinakuhitaji, sanaa Chado anakuhitaji, unagawanyaje hivi?
Chado anajua kabisa kama brother kuna maisha anamuingizia chakula na kuna maisha ambayo ndio anasababisha yeye awe mtulivu huku. Kwa tunaenda kwa ratiba. Brother mimi yani bana kesho basi jioni ananipa taarifa leo kesho ndo tunashuti. Kwa mimi najua anapanga vipi ratiba zangu. Au kuna kipindi kama nasafiri namwambia nasafiri. Kwa kama tunashuti mbili au tatu shoti zangu zote namaliza, yeye anakuwa yuko nazo pale. Kwa anachukua naweka, anachukua naweka.
Tabia ambayo anayo Mr. Manyonga kwenye Mission Impossible ukiitazama ule maploso wake hivi unaionaje? Kuna muda mwenyewe ukiangalia unasema huyu ni binadamu au unaionaje sasa?
Bwana mimi unikumbusha kuna scene moja hivi NAJMA inapita kile kigali kile kinatangaza mnada mnada, afu NAJMA akawa amesimama hivi afu akawa ile iliniingia sana, iliniumiza sana. Ile iliniumiza. Lakini nikwambie mimi Mr. Manyonga nitaendelea kusema kwamba pesa na huruma ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu hata mwenyewe nilipofika hapa kuna watu walikuwa wanaonea huruma. Alafu changamoto huleta fursa. Changamoto zilinikuta kwenye mziki, ndio nilimwomba Deus Miambo niingize kwenye movie, ndio chanzo cha kukutana na Chado. Kwa changamoto yote unakutana nayo katika maisha yako, itengeneze kuwa fursa. Pesa na huruma haviendani. Mimi mwanangu nichezee kote. Ukitaka kuharibu mchongo wangu wa hela, mimi sio mtu mzuri.
Kumbe huenda kawa ni tabia ambayo umeshiriki mule, ni tabia yako.
Kwenye hela sina tabia zile, lakini usitake kuleta masiala na mimi kwenye hela. Hela familia yangu. Yaani nirudi namba mtoto wangu, si kuna mtu anawatishatisha au kuna mtu anaingilia familia yangu, labda wife anamletea tabu. Ni lazima nitakufuata. Mimi najiamini. Ila ni mtu mwema, afanya ibada, tabia zile sio tabia ambazo ndo maisha yangu, hapana. Ila mimi ukitaka kunikorofisha uingie katika na tuweke hivyo, yani kwa nini mtu aje kukuharibia brand yako? Kwa nini mtu aje ingie kwenye maisha yako, aharibu maisha yako na wewe unachekelea? Tuwe wakali na sisi, watu waone sisi tu kila siku. Hapana, hapana. Si kweli.
Kisa ambacho kipo kwenye Mission Impossible ni ushawahi kukutana nacho ama kipo? Ishawahi kugusa maisha yako yoyote?
Ni hapo maisha watu wengi sana wamedhulumiwa nyumba. Mimi nikuchane tu marehemu bibi yangu Mama Idaya Kariakoo pale. Kuna mtoto wa ndugu yangu kabisa, yeye alimletea gari bondi, aliyefanya makorofi yake huko. Ngoma ikawa ngumu, akaja pale, akaja kumsainisha bibi kama dhamana ya ile kesi ya ile hela milioni 5. Nyumba ikamewekwa laani. Bibi akajikuta ni mtu mzima, akaanza kurudi kwenye period. Mpaka bibi anaingia umauti.
Mimi ninachokifanya, yani kuna vitu mule vimo, afu maisha ya watu wameteseka. Na ukitaka kujua kama michezo ile mjini ipo, ifuatilie kesi ya Papa Msofe na Masawe. Ndio utajua kwamba kumbe ya mambo yapo na watu wapo wanadhulumiwa kweli nyumba, na kuna watu kweli wanadhulumiwa magari. Kwa ni vitu ambavyo mimi ninachokifanya mule ni kuwakumbusha watu haya mambo yapo. Sio acting. Mambo yapo. Kwa tuendelee kujifunza Mission Impossible. Unapomwangalia Mr. Manyonga Maproso, wapo maproso kama sisi, kama Mr. Manyonga Maproso. Alafu kuna watu bado wapo mitaani wanadanganya danganya hivi binti binti hivyo wanaviharibia maisha. Kostuka.
Ni kweli ulimtaka Kidemjao NAJMA kwa sababu kimapenzi ama ndo mambo ya utajiri?
Sasa mimi kwa Kidemjao ule nitake kimapenzi kile kidogodogo kabisa kimteke mteke, na kufuata mapenzi na kufuata nini? Nilienda kwa ajili ya utajiri wangu tu, kuongeza hela. Hela ikipungua kidogo tunaongeza.
Ndio watu wanajiuliza naongezaje hela? Naongezaje?
Kuongeza. Wewe endelea kufuatilia Mission Impossible ndio utajua hela naongezeka vipi. Na nilifeli wapi? Kwa nini mission ilifeli?
Na maana Mission Impossible bado kama haijapatikana bado.
Bado inaendelea, bado mikasa iko mingi sana. Yaani nyie endeleeni kukaa na sisi. Yule bwana anajua kuandika. Afu mimi mwenyewe na uwezo wangu binafsi na kwa akiniambia fanya hivi na hivi na hivi, kuna vitu vingine vinakuwa automatically na vinatoka kwangu mimi. Kwa muda umekutana watu wenye vipaji, sio watu wenye majina. Maana unaweza kuwa na jina lakini unaweza kuwa kiongozi, yani unaweza kuwa na cheo lakini usiwe kiongozi, unajua? Na unaweza kuwa maarufu lakini sio msanii wa kuigiza. Mule wapo watoto wenye vipaji vyao. Kija kila unayemgusa pale ana kipaji. Na vyote kaviangalia Chado kwa jicho lake. Kaona huyu ana kitu ndani yake. Kwa Mungu amempa maono. Mimi na imani labda Kanumba amerudi, na Kanumba kurudi labda ni Chado Master. Sasa ni vinamtosha, anavivaa vizuri tu.
Viatu vinamtosha hivyo?
Bwana mdogo yuko mtaani anafanya vile, anasumbua na watu wakubwa. Babu, kuipata namba YouTube sio jambo la mchezo mchezo. Kuna mijitu mizima katika ile game, namba kuipata YouTube sio mchezo, unajua. Unanielewa lakini? Yule mtu mwingine kabisa, mtu mbadi Chado Master.
Baada ya kujua NAJMA sio bikra tena.
Sasa si mission ishafeli. Mimi pale leo baada ya kujua pale afu nishapoteza. Yaani nimekuja kujua nishapoteza na mchongo wa nyumba yenyewe ushaisha. Ila bado sijashindwa. Kwa sababu nishamwambia Anton, kwa nini umeingia kwenye mchongo wangu? Kwa mimi bado nitadili nao tu.
Nyumba kwani ulikuwa unahitaji kweli?
Sasa milioni 10 kwa milioni 40 ipi nyingi? Yaani ile kama ingekuwa matakwa yangu. Yaani nyumba ilikuwa nauza afu wale walale nje. Wapate tabu.
Watabike.
Tabike. Huwezi kupata hela kama hujataabika. Wewe unataka hela afu unataka kulala chini. Lazima ulale chini.
Mbona kama kwenye hela kama umekazia kazia hivi?
Hela. Hela ndio inamiliki kila kitu.
Ngwengwe bado yupo sehemu salama?
Yuko salama Ngwengwe, anaishi kwenye kasri la Mr. Manyonga. Hana shida. Pale kila vyakula nini nini vitu vyote vizuri unavipata pale. Hana shida.
Fikiri kumtoa sadaka, kumtoa kafara.
Yule kashakuwa, mimi nachukua changa. Yule mkubwa.
Yule basi.
Yule basi kishakuwa yule ndo jembe langu. Sina mtoto zaidi ya yeye Ngwengwe sasa. Nifanyeje? Lakini kwa maisha mengine unasilia na watoto. Ila kwenye kimuvu mtoto ndo yule yule tu. Ngwengwe.
Kuna nia kuendelea kuishi na mama yake?
Ya, ikiwezekana arudi Hanifa, mtoto mzuri yule. Mbona apate tabu ishi kwenye kile kijumba kama kile sijui nini kama nyu kama nani ile yani haieleweki yani ya madirisha. Takuwa mtoto arudi aje kwenye maisha ya Mr. Manyonga kwenye kasri. Afu yule ndo mwanamke ananipatia mimi ambaye akiniambia mimi sipendi na mimi nalegea basi. Yaani mwanamke ananimudu, yani ananiweza.
Bwana tumalize, naona muda kama ni mdogo hivi.
Ndio.
Ongea lolote na watu ambao labda hawajatazama Mission Impossible na hawajui nini thamani ya Mission Impossible.
Mimi niweze kuambia ambaye hujaifuatilia Mission Impossible, langu jina naitwa Salehe Manyonga almaarufu Manyoli hapo nyuma nyuma, Dudu semaji, ila kwa sasa unaongea na Mr. Manyonga Maproso tajiri. Pesa na huruma ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kama ufuatilia, ifuatilie Mission Impossible ikakufunze, kaangalie maisha watu wanaoishi, dili zinakufa vipi, wapi panafanikiwa.
Mission Impossible ndo movie ambayo leo hii mimi nanyoshiwa vidole vingi barabarani kuliko hata mziki niloimba miaka ya 90 mpaka 2000. Yaani leo hii mimi siwezi kwenda sehemu lazima utambe wewe Mr. Manyonga, wewe Maproso. Lakini zamani kwenye mziki hao wengine wanakutana na watu baba na roho mbaya, nasomaga comment wananitukanaga.
Hawako mind lakini. Yep.
Lakini mimi nawaambia pesa na huruma viendani. Hata kusema na roho mbaya. Pesa na huruma viendani.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa muda wako mzee wangu.
Mimi nashukuru naye kwa kunitafuta. Nashukuru sana, Mungu akubariki sana.
Amina.
Mungu akubariki kwa uvumilivu wako, maana mpaka unanipata ilikuwa ni heka heka. Pia nitumie fursa hii. Asante Chado. Alhamdulillah kwa hiki ulichonipatia. Asante Mwenyezi Mungu. Kwanza Mwenyezi Mungu, pili wengine. King Chado, Mungu akubariki sana. Akubariki, akubariki pamoja na familia yako. Yaani sina cha kusema juu yako. Ila Mwenyezi Mungu azidi kukulinda, akupe afya njema, kwa sababu kuna maisha ya watu wengi umeyavumbua wewe, ambayo hayo maisha kuna watu waliamua kuriski maisha yetu sisi tusiweze kufanikiwa katika ulimwengu wa leo. Ila wewe uliniamini mimi. Siwezi jua uliambiwa maneno mangapi kuhusu mimi, lakini hukukata tamaa kwa ajili yangu. Nami nakwambia sitokuangusha hata siku moja. Iwe jua iwe mvua, nipo pamoja na wewe. Na yoyote atakayetaka kuingia katika himaya yetu, mimi Saleh Manyonga Maproso, tajiri ambaye unanijua roho yangu Mr. Jackson.
Bwana, ni maneno haya ya mwishoni mwishoni kabisa kwenye kuchagiza kile ambacho tumekizungumza. Anaitwa Mr. Manyonga Waiba,
Ila mimi sio jamani, movie na maisha yangu binafsi sipo hivyo. Mimi ni mtu ambaye ni baba wa familia, mume wa mtu.
Sio mkatili.
Mume wa mtu. Dini yangu inaruhusu niwe na wake wanne. Sasa hivi nakaribia kuongeza mke wa pili. Suni tu nitaongeza mke wa pili. Japo ni kazi ngumu, mke mkubwa huyo hataki, lakini niko suni kuongeza mke wa pili, na ni baba wa familia na watoto tu wengi wengi, ila kwa sasa hivi wako kama watano, ila kila mmoja na mama yake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anikuzie wanangu, atukuzie watoto wetu awe katika misingi iliyokuwa bora. Nawe akujalie kama una mke basi akujalie kizazi chema, kama hauna basi uweze kupata mke, na kameramani wetu na wote ambao tupo katika dunia yetu.
Amina.
Na Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda na kumpa hekima rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu utulivu.
Haya. Sawa, malizia.
Pia Dr. Hussein Mwinyi, rais wa Zanzibar, marais wetu, viongozi wetu, waziri mkuu, makamu wa rais na viongozi wote, bila kumsahau mzee wangu, baba yangu, mzee wetu, baba wa taifa. Ukimwondoa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, sasa hivi rais ambaye mstaafu ni Dr. Jakaya
Nitamani nikuulize hicho kitu, nimewahi kuona picha kadhaa, picha kadhaa.
Mrisho Kikwete. Naishia tu hapa, nisikilize basi kwanza. Allah akupe afya njema na akupe umri na hekima zako ziendelee kutumika katika taifa letu. Na kuombea sana, naombea familia yote, naombea na wote Tanzania nzima nawaombea. Hilo tu.
Bwana, ni mazungumzo mafupi na matamu, naweza nikasema hivyo. Na brazangu hapa, mmoja kati ya washiriki ambao wamefanya vizuri sana kunako tamthilia ambayo kwa sasa inafanya vizuri inaitwa Mission Impossible. Kama wewe ni miongoni mwa watu ambao wanapenda zile tamthilia za mahusiano, visa, mikasa, maugomvi, masuala ya pesa, kama hujaitazama Mission Impossible, hakika utakuwa unapitwa na vitu vingi sana. Mimi tayari nimeshatazama, kuna mengi ambayo nimejifunza, kuna mengi ambayo nimeburudika nayo kutokana kwenye tamthilia hiyo. Nenda kaitazame, inapatikana kunako YouTube channel ya Chado Master Film. Moja kati ya tamthilia ambayo kwa sasa inafanya vizuri sana. Nenda kaitazame.
Pia niombee tu na YouTube channel yangu, unaweza ukaingia pale ukaandika Mr.
Kubwa zaidi pia
Manyonga. Ni hivyo vitu Mr. Manyonga, ka subscribe pale. Chado amenirudisha kwenye game. Kwa na hali na nguvu sasa hivi ya kufanya game. Lakini kuangalia njia gani nyingine ambayo naweza kuifanya. Kwa nenda ka subscribe pale katika YouTube channel yangu, weka comment yako pale,
Instagram.
na Instagram Mr. Manyonga, na account mbili, na Mr. Manyonga afu na Manyoli Manyonga, TikTok Mr. Manyonga, hilo hilo Mr. Manyonga Maproso. Alo Brace Chado, alhamdulillah.
Hebu tuambie kwenye comment hapo, vipi ambavyo unafurahishwa na uigizaji wa Mr. Manyonga kwenye Mission Impossible na sehemu zingine ambazo umemuona? Msafara wa mamba na kenge wa kosi, sio wote ambao watakuwa wamempenda. Kuna watu vile hivi vile watakuwa wamechukizwa na uigizaji wa Mr. Manyonga. Tuambie tena kwenye comment hapo, jinsi gani ambavyo Mr. Manyonga amekukwaza ama amekukera. Yeye mwenyewe atatafuta muda wake, atakuja kuipitia hii video, kutazama comment ambazo zote tutakuwa umeandika. Lakini nikwambie kubwa zaidi, usisahau kusubscribe. Kazi yangu ni moja tu, kutafuta interview na watu ambao kwa hakika unatamani uwatazame ama uwasikilize, kuposti. Kazi yako ni kulike, kutazama, kucomment, lakini kubwa zaidi subscribe. Lakini usisahau kutuambia baada ya Mr. Manyonga, nani mwingine ungetamani tuweze kufanya naye mahojiano. Hii ni Nyundo TV. Thanks for watching.